Yani barabara kubwa za kwenda mikoani.
Mm. Mm.
Nikaitafuta N1, N1 Kibati. Safari hiyo Cape Town hiyo.
Namba hamuna sasa.
Bado si gari mpya ndo tumetoka, tuko tuna makaratasi tu hapo.
Mm.
Gari iko vile vile, yani haina namba haina nini. Chuma inaingia Three Sister. Three Sister ni kwa mfano nje ya mji unaweza kusema ba Kibaha au wapi. Kama vile unatoka Dar es Salaam ndio mnaenda sijui wapi Morogoro au wapi Iringa, Dodoma. Nje katikati katikati huko sijui Kibaha wapi Chalinze Chalinze huko. Tunafika Ngoma Chalinze hivi na hivi he. Ile chuma inasimamishwa bwana. Faini hizo za nini wewe mzee, wakati chuma hii unaona mpya hii ndio tunarudi, wewe mzee katutuma mzee wetu, wewe babu vipi? Alafu inaonekana watoto wa kidosi na nini, basi kile kitrafiki yenyewe kilikuwa kitoto na nini hivyo. Kwa hiyo kumbe wale wazee walipeana signal na nini, kwa kuna watu waeleweki tu hapo, lakini wanaonekana wana matumizi mabaya ya hela, sijui unaelewa vizuri. Ikawa dauti ile pale ipo, ikawa sasa tunatafuta pale, sisi ndo tukatokomea. Safari ikawa wapi? Kapastadi. Sisi tukahama tena nini Debeni. Tukahama huku tuko na hela zetu. Maisha tukawa tumeanza maisha mapya ndani ya Cape Town, Good Hope Mother City. Huku niko na mwanangu wa chuzi.
Huku na mifuko yako minne na jamaa mifuko.
Na mwanangu ana mifuko yake minne kama kawaida ya kazi, tunatoka zetu pale.
Mm.
Mwendo wa kupemesa, kula good time tu. Sijui unanielewa vizuri, tunakula good time na nini, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea hivyo hivyo. Tulipofika sasa pale Cape Town, ikawa sasa mwendo ni ule ule, tukawa tunaanza sasa kutafuta wateja kwa sababu kazi tunazo, tukawa tunaanza kutafuta wateja.
Mm. Mm.
Tukaanza kutafuta wateja, huku tunaendelea kutafuta wateja, tukaenda sehemu moja inaitwa Defti.
Mm.
Defti kule Sababeni kule.
Mm.
Sababeni kule kweli tukapata goli, tukawa kweli tukawa tunaenda kudeliver kazi kidogo kidogo, uzito wa 100 tunadeliver huku tunachukua pesa.
Mm. Mm. Mm.
Sijui na hiyo tunadeliver. Tukaenda Guguletu. Guguletu tukawa tuna madeliver, si unajua zile kazi tunazo, na tunaenda tunadeliver tunachukua hela. Nikamwambia mwanangu hapa sikiliza, hapa tutafute mjengo tununue. Tukawa tumepandisha kule paredi kule town pale paredi kuna ndugu zetu wa Bongo, si unajua zile ndugu zetu wa Bongo, tukawa tumepata wengine Watanzania wengine ambao walikwenda kule kimasomo na nini, wengine wakapata bahati ya kufanya kazi kwenye serikali ile kule.
Mm. Mm. Hivi hapo ulikopo Pagadi ulikuwa ushaanza kufanya kazi Pagadi?
Ehe, na kulikuwa kuna wamba fulani wanatoka Mkondosizwa. Unaelewa maana Mkondosizwa? Ni wanajeshi fulani ambao miaka hiyo walipigania vita kule kule.
Mm. Wambole komboe ile nchi.
Wengine wakawa wapo huku Morogoro, wengine wapo kule.
Mm.
Sasa kuna mzee wangu mmoja kule, sitomsahau, mzee Selemani yupo. Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule mzee akawa mwanangu, akamwambia bwana mzee, masharti na vigezo kwa sisi kama Watanzania foreigner, inakuwaje kutaka kununua nyumba hapa? Kaambia nyumba mbona zipo za 100,000 2, 3 zipo.
Moja tu. Mm.
Masharti na vigezo bwana, inabidi hapa uanze kwanza uoe.
Mm.
Kidogo ukishaoa ndio itakuwa ukishaoa ndio itakupa wewe urahisi wa wewe, itakupa wewe urahisi wa
Uoe, eh? Mm. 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 Mm.
wewe kupata nyumba hapa. Sijui unaelewa vizuri eh?
Mm.
Nioe baridi. Sasa pale tulipokuwa tumefikia, tulifikia sehemu moja wanapaita Woodstock.
Mm.
Woodstock pale sehemu moja inaitwa Station Road.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri pale Station Road.
Mm.
Pale Station Road, pale Station Road pale nilikuwa hapo nimepata mchumba kidogo. Si unajua bwana mimi mgonjwa wa zile pale rangi.
Yeah. Eh. Eh.
Nikawa nimepata mchumba pale, mtoto mmoja pale anaitwa Candice.
Yeah.
Sasa yule Candice yule bwana, katika harakati zetu za moja mbili tatu, au sio, na kula kula good time good time, nikawa nimempata mazingira yale ya kwenye magoli.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Nimekusoma eh?
Nikawa nimempata mazingira yale ya kwenye magoli. Sijui umenisoma vizuri?
Eh. Eh.
Mazingira kule ambapo tunakuwaga tunaenda tunapeleka kazi.
Eh.
Sio umenisoma vizuri? Nimeenda hapa, tumeenda tumedeliver kazi. Yaani sisi tukawa tumeenda pale na Golf 6 letu mpaka watu wakawa neti mpaka nasema Golf 6 tena X6, Tukawa tunaenda na BM letu BMW X6 letu, yani watu wakawa wanatujua, kuna mbongo mmoja hapa, dogo janja tu fulani hivi, ana BM X6, Yuko na chuzi wake yule mwingine sijui mbongo yule mwingine yule mwanangu Uche.
Golf 6 lini ya eh.
Sasa ikawa kila ninapoenda niko na chuzi wangu kushoto, sema watu hawamjui sasa.
Eh. Mm.
Wengine wabongo kwa wanajua mwanangu Uche mbongo, mwingine anajua Mnigeria, yani ikawa ndio hivyo, lakini tukawa ma famous. Unaelewa maana ma famous?
Eh.
Tukawa ni watu maarufu.
Maarufu yani lile eneo lile.
Lile eneo yani mpaka baadhi ya magangster wengine wa pale Cape Town wakawa wanatujua kwa sababu sisi wenyewe mbovu, alafu wale wenyewe tuliwapelekea kwanza, ikawa lazima kwanza tuwaambie kwamba bwana, hapa michezo ya ajabu ajabu si hatupendi, kwa sababu sisi wenyewe sio watu wazuri.
Mm.
Kwa hiyo ukijifanya unaita ujanja, basi hapa ujanja ndio ulipozaliwa. Sijui umenielewa vizuri?
Kwa hiyo atakutoa mkwala kabla yani.
Yani unaanza kutoa mkwala kwanza kabla yani. Na kweli yani kwa watoto ambao walikuwa wanapima pima, kwa sababu kuna siku moja ile six letu ulizingua likawa mitaa gugu letu. Umeona kama unashuka huko sehemu moja wanapa
Gugu letu kwa kila Raska Joy huko.
gugu letu kule kukawa sasa dude likawa limezingua, nikawa nimelipaki pembeni, so watoto wakaja kutukaba pale pale, sijui umenielewa vizuri.
Eh, eh.
Sasa wale watoto baada ya kuja kutukaba pale pale wakawa wamechukua simu zetu, si unajua sema mitambo mikubwa nini. Watoto wakawa wamechukua ile mitambo, kaambia waache mitambo, waache waende nayo. Sisi tukaenda Vodacom pale tukawapa serial number za zile simu zetu tu, wakaenda wakazifunga.
Serial number.
Yeye nikamwambia sasa inabidi hapa mkatoe taarifa polisi sijui nani. Nikamwambia hamna, kesho kesho kutwa tu tunarudi na simu zetu tutazipata. Wala bila kwenda polisi wala bila kwenda. Mtazipataje na nini? Inabidi hapa mkatoe taarifa polisi. Nikamwambia basi dada, sisi tunashukuru tu kwamba sisi tunachoomba tu zifunge, kwa sababu kuna nyaraka zetu mule, kuna vitu vyetu muhimu sana kwenye mitambo yetu. Kwa hiyo sisi tunaomba tu zifunge ili wapate tabu kwenye kuziuza. Ndio tukamwambia hivyo kweli, yule dada pale akaenda akazifunga. Alivyozifunga zile simu, mimi nikamwambia asubuhi bwana, sikiza hapa jana sisi ndo tumekabwa, basi baridi. Hizi simu zetu sisi tunazipata. Kweli tukawa tunaingia mtaa. Tukifika mtaani atuulizi. Mzee baba si unajua mwenyewe ile, yani ile sio mnyonge.
Mm.
Nikaponiki. Watoto wale vile vinaojifanyaga sijui 28, sijui mbovu mbovu chafu sijui nini, Nikanikamata, yani mmoja nilimkamata papa afu nikamtia kwa nyuma ya buti kule.
27.
Nikaondoka naye. Bwana nilimchezeshea kipigo, mbona yeye mwenyewe tu ahitaji bwana simu yako iko sehemu fulani ipo. Yaani ile mimi mwenyewe na sehemu zangu yeye nikikubinya, nikikubonyeza, nikikukamata, nikikutia mkononi. Yani nikikubonyeza lazima utaongea yani. Basi nilikamata kama watoto wawili watatu tu nikiwatia kwenye gari naondoka nao. Basi nikiondoka nao mzee baba ni kitendo tu naenda nao yani nje ya mji kidogo kwenye kipoli fulani tu afu naingia na gari huko natulia. Kimya, nachimba shimo, yani nikawa mafia, ni unajua zile. Nikimfinya mtoto mwenyewe tu, bwana simu tulichukua sehemu fulani, tuliuza wapi sijui, si unajua zile. Kweli wakatajana tajana mpaka simu zetu tukazipata. Kwa sasa wakawa watoto wenyewe wakilionaga lile gari tu wanaona gari la sio watu wazuri. Kwa sisi ikawa ikafikia hatua sasa Cape Town pale kukabwa ile watu wana yani watu wanaogopa yani wakiona tu ile gari yenyewe saluti, wao wenyewe tu wanakuja wanaomba hela.
Doni yani majulikani.
Sijui unaelewa? Bwana da leo bwana tujavuta bwana hatujafanya nini basi poa. Mzungu wenu nani hapa fulani? Basi poa. Muiteni huyo mzungu wenu. Anaenda anaitwa mzungu wao, oya kawape hawa kete mbili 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 hivyo. Yaani hivyo afu nisema mfukoni una hapa. Si unajua zile. Huku mwanangu yupo kushoto Uche, mimi na push sometime moja. Uche kaendaenda mguu wake ule ukaenda ukawa unapona. Ukawa unapona huku ile tuna dawa dawa kidogo ukiona dawa hii ya kukausha kausha vidonda tunanunua. Si unajua zile. Ukaenda ikaenda mwanangu Uche, mguu ukawa unapona.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri?
Mm.
Mguu ukawa unapona. Baada ya mguu ule pale kupona, huku si maisha yetu yameendelea sasa pale Cape Town, nikapata mchumba pale Cape Town anaitwa Candice.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Huyo atakuwa colored huyo.
Huyo kama ulikuwepo vile, kama ulikuwepo rangi zangu zile, yani rangi zangu zile.
Wewe sina kujua mwanangu. Eh?
Oe baba sio mchezo huyo Candice, ache mwanangu.
Eh?
Candice mpaka ilifikia hatua ilibidi Candice apewe taji la tunzo ya ndoa.
Aya.
Candice ilibidi nimpe taji la tunzo ya ndoa. Na nikamwambia kabisa nakupa taji hili la kwanza la tunzo la ndoa, afu taji la pili nitakupa pale utakaponiletea kiumbe.
Eh.
Basi poa poa, maisha yetu akawa naenda. Candice ikabidi nimhamishe kwao awe anaishi sasa pale tulipopanga sisi.
Mm. Mm.
Sasa Candice nilipomchukua pale na nikafunga naye ndoa, ikabidi sasa nimwambie yule mzee wangu, bwana sisi tufanye mpango sasa hapa tununue nyumba.
Shaoa.
Nishaoa. Kweli mwanangu, nyumba kikilikakala, nyumba ikabidi itafutwe na mzee. Mzee yule ikabidi aanze kutushughulikia nini, tukachukua vyeti vyetu vya ndoa na nini. Bestimani wangu Uche, mwanangu Uche ndo bestimani, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Basi mwanangu Uche ndo bestimani na nini, ndoa ikafanyika. Bibie Candice siku hiyo akalashera nini ile Ahmad bin Vu mchumba kazali akaletwa pale. Nikamstua yule mzee, mzee akaanza kutafutia nyumba. Nyumba mzee kaenda kikakala kutafutia nyumba, akaja kupata nyumba Woodstock Station Road. Sijui umenisoma vizuri.
Hivi subiri kwanza hapo kabla hujaendelea. Hivi wakati unaingia pale South Africa uliniambia kwamba ulikutana na mauaji ya Bunju kabla au hapo tunakwenda au ilikuwa before?
Bunju. Sasa Bunju Walesi, umenielewa?
Mm.
Bunju alifariki kipindi kile mimi naingia pale South Africa.
South Africa. Cha mwanzo kilichoingie.
Sijui umenisoma kipindi cha mwanzo kabisa ile 2000 kule.
Mm. Mm.
Bunju ndo kafa miaka tena kafa. Mimi sikufanikiwa kuwaona yale mauaji yake. Sema yale mauaji yake yule mwamba kafa, mimi ndo naingia pale na kama miaka miwili yule mwamba kafa au mitatu.
Mm. Mm.
Sababu Bunju Walesi kafa kama miaka mitatu nyuma, afu ndo na mimi naikanyagia sasa nchi ile pale. Sijui umenisema South Africa ndo mimi naingia pale.
South.
Sasa katika wale watu na nini, mimi kuna baadhi wengine ndio tukawa tunaishi nao kwenye haya mabichi toka nilivyoanza maisha yangu Debeni mpaka kuja zangu Jobegi wapi, sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wengine ambao waliona lile tukio nilikuwa naishi na nikaja kuwa naishi nao huku mimi kama kawaida ni bibie naye huku Candice nimemuoa, ajui mimi kama nagonga kimya kimya, ila mikausho mikali.
Mm. Mm. Na subiri kabla hujaendelea hapo, na Rasadiole ulikuwa ushakusikia stori za mtu aitwa Rasadiole ambaye alikuwa rafiki na Bunju?
Raskajoli story yake pia niliipata sasa. Si unajua ukishakuwa mabichi lazima story za huku na huku, mpaka kuna mtu alikuwa anaitwa Jogoo Ng'ombe, si unajua zile mambo aliyokuwa akiyafanya fanya huko nini, kuwa bandua bandua watoto nini, mabichi boy wanaokuja na nini, si unajua zile miaka ile mehe.
Mm. Mm. Kuna yule jamaa yule akaja akauliwa.
Saizi ndo wameweka jiko.
Akauliwa na
Jiko lake nimeliona, yani je, kaburi lake ndo hapo watu wameweka jiko wanapikia hapo.
nasikia jamaa alikuwa akipitia kwake lazima atoe siri yani. Alafu baadaye wanaondoka.
Sijui naelewa vizuri.
Sasa jamaa kile zao, sasa jamaa anasikia unajua kupigika naye kwenda South Africa, wakamwambia bwana, sisi wakati tunapita pale wewe unatubandua
Ushawafanyia sana unyama ni
Watanzania tu nyama. Kwa hiyo watu wakampelekea fire na akamuua pia.
wakamuua kabisa. Na pale walipomuua, walipomzika pale ndo watu pale pale wameweka mafiga matatu, ndo wauni wanapikia pale pale, ndo jiko yani chafu imezikwa chini.
Eh. Mm. Eh bwana.
Yaani mtu amemzika chini hapo jogoo ng'ombe huyo, afu juu hapo watu wameweka mafiga, ndo hapo wakitaka kupika nini jiko ndo hilo.
Eh. Napika pale pale.
Huyo mwamba wamemzika hapo chini, wamemfukia.
Nasikia jamaa kwa mshenzi sana jamaa.
Alikuwa huyo mshenzi sana, kashawaletea sana usela masipawa mabichi boy hapo nyuma nyuma hapo nakala nakala hapo, umeona bwana.
Mm.
Mocímboa da Praia ile, umeona mpaka kuja Kilimani, umeona bwana. Mshope mshope huku walikuwa wanaletea sana mabichi boy usela mavi yani, umeona bwana, akawafanyia sana unyama mabichi boy yani, miaka hiyo hapo ya nyuma hiyo.
Usela Mavian
Sasa mimi mwenyewe nikawapo na hamu sana yani nijikutane naye huyo kichaa. Si unajua, na bahati mbaya sana mpaka nakuja kuingia sasa South Africa ile 2000 na kuta ule mwamba washamu wamemuua, lakini yani mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambaye nilikuwa namtafuta yani kwa udi na uvumba yani, kwa sababu jinsi yani ni mwenyewe ilikuwa inaniuma sana yani, au kama wafanyie masipa mabichi boy kama hivi, sijui unanielewa vizuri.
washamuoa. Vumba. Stori yake alivyopata
Kwa mimi mwenyewe nilikuwa na amnaye sana. Kwa kuna yule, kuna wengine wakina watu kama wakina Mtipa.
na radha ya Raskajoli ulisikia vipi kwa Beach Boy wa pale kuhusu Raskajoli? Maana Raskajoli naye alikuwa na skendo unajua South Africa.
Sasa skendo alizokuwa Raskajoli akizifanya nilikuwa nasikia yeye mwenyewe anaenda kuwakaba wazungu sasa.
Eh, Raskajoli.
Sijui umenisoma vizuri, anawakaba wazungu watu kama mimi, na ndio maana mimi mwenyewe pia nilipokuwa nipo mzungu sikutakaga sana ule ujamaa sana na wabongo wajue ninapokaa na nini ile ushikaji sana ni.
Mm. Mm.
Sasa yule chafu la Raskajoli na mwenyewe naye alikuwa akishajua tu Bab Sefu anakaa labda mitaa fulani, na ashajua Bab Sefu mitikasi yake ni ipi, ni basi anakuwa anakuja anakukaba, si unajua zile, anakutolea kwaju, anakuputisha na nini hivyo usalama wake, mwisho wa siku na yeye ndio ikawa vile vile.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Na yote wengi tunakuwa tunabadilika kutokana na ile nchi yenyewe tuliyokuwa tumeingia yani nchi leo inatubadilisha sana.
Umeingia roho zinabadilika.
Tunakuja kuwa mamafia wanyama, yani sio mimi kama mimi nayekuzungumzia hapa, watu wengi tunakuja kuwa tunabadilika kutokana na ile nchi yenyewe tumeingia, ni nchi yenyewe ya kimafia. Sijui umenisoma vizuri yani.
Unaweza ukaingia na kanzu yako.